Tarehe 2 za mwezi wa pili za mwaka wa 2026, tuko ndani ya grupe yetu ya Wazalendo TV Zone Rouge. Anayepanda jukwani si mwingine ni yule yule Mopepe ya Mboka, satellite ya Wazalendo 10,000 volt, Le Grand Baobab. Amjambo, amjambo wa ndugu zangu wa Kongomani sehemu yote mnaopatikana. Amjambo wa Kongomani wanaopatikana ndani ya diaspora na wanaopatikana ndani ya Kongo, ndani ya ardhi ya mababu. Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema bravo, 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 la patrie ou la mort. Cha kwanza tunashukuru Mungu kwa maombi yetu ambayo tuliomba. Mungu anazidi kuyasikia na Mungu anazidi kuyajibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. La pili, tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Kongo Felix Tshilombo wa Ntombolo Beton kwa kazi kubwa anayofanya ya ukombozi wa nchi. Kazi ya diplomasi sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Mungu amubariki, Mungu amuongezee hekima na busara ya kuongoza nchi kubwa kama vile Kongo. Ya tatu, tunashukuru watoto wetu waza waza, jeshi takatifu, jeshi teule la Mungu kwa kazi kubwa mnayofanya, jinsi mnajitolea damu na mwili kwa ajili ya nchi. Mungu awalinde, Mungu awaendelee kuwapa nguvu zile zenye alimpa Samsoni, zile zenye alimpa Gideoni, zile zenye alimpa mfalme Sauli, nguvu za kufukuza maadui watoke muardhi ya mababu, watoke muardhi ya Kongo, wavuke mipaka warudie kwao. Naambia wa ndugu zangu wa Kongomani ya kwamba msifurahie Wanyarwanda wametoka Bukavu, msifurahie Wanyarwanda wanatoka Goma, msifurahie Wanyarwanda wanatoka Burega. Bado Wanyarwanda hawajaenda fasi, wako muardhi ya Kongo. Kuna Mnyarwanda niliyomjibu, nilimwambia nasema niko point zero na baada ya wiki nitakuwa niko Minembwe. Sauti ya Mopepe ya Mboka inatatarika kutoka Minembwe. Tumeshaingia Minembwe, Minembwe tumeingia tangu jana, tukafanya ratissage. Kazi iliyofanyika Minembwe sio kazi ya mzaha, ni Mungu tu ndio alitupa ujasiri. Minembwe iko mikononi ya watoto wa nchi, wazalendo, jeshi takatifu, jeshi teule la mbinguni. Hiyo ni pigo kubwa kwa maadui, ni pigo kubwa kwa Wanyarwanda wote wa dunia nzima. Walisherehekea siku waliingia Uvira, wakasherehekea kuma TikTok, kuma Instagram, kuma WhatsApp, kuma Facebook, kuma Messenger, mitandao yote ya réseaux sociaux walisherehekea. Na leo hivi wako mukilio mitandao yote, wenye nchi yao wameichukua. Tunasema ya kwamba tuko mkipindi cha wakati wa Bwana, muda umefika. Biblia inatuambia ya kwamba kila kitu tulichonyang'anyiwa 2026 kinapaswa kurudi. Chochote chenye shetani, maadui, wauaji, wasangine walinyang'anya, 2026 ni wakati wa kukirudisha. Wanatoka Bukavu, wanatoka Burega, wanatoka sehemu zote, Rwanda, Ethiopia, Eritrea, nchi mbalimbali, sababu wamesikia Minembwe iko tombe, Minembwe iko récupérée, Minembwe iko mikono ya jeshi takatifu.
Bravo, bravo, bravo FARDC. Bravo, bravo, bravo waza waza, jeshi la mbinguni, jeshi la wamalaika, jeshi takatifu, kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Mungu awalinde, awaongezee nguvu, awaongezee hekima na busara na ushupavu. Tuko nasema ya kwamba maadui wote ambao waliingia muardhi ya mababu wamefanya mauaji ya kuua wakongomani ambao wana hatia, wataishia muardhi ya Kongo. Jina tuliyowapa ni mbolea, wataishia muardhi ya mababu. Congo, c'est une terre promise, c'est une terre sacrée. Ni udongo ambao Mungu kipindi alikuwa anaumba dunia alikuwa anakuja kupumzika Kongo. Ilikuwa fasi ya Mungu ya repo, nchi ya maziwa na asali, imejaa utajiri. Na huo utajiri huo ndio unatupoza. Wanakuja wanafata utajiri wenye Mungu alitupa. Biblia inashuhudia, inasema ya kwamba alaaniwe anayevuka mpaka wake kuingia mu nchi ya jirani. Tunawaita ni mbolea, ni watu ambao wako na laana, wamelaaniwa, na wote watafia muardhi ya mababu, watafia muardhi ya Kongo. Ambao wataponyoka tu ni wachache, waingie 10,000, waingie 5,000, ni mbolea, chakula ambacho kitalimwa muardhi ya Kongo. Mwaka ujao Wakongomani watashindwa kula, mavuno yatakuwa juu sana. Hiki tunawaambia bila woga, nchi ni ya kwetu na sisi ni watoto wa nchi. Tunaendelea kuelimisha watu na kufundisha watu kama Kongo hakuna kabila la Banyamulenge, halikuwake muardhi ya mababu. Tuko na 450 tribus ya Kongo, hamuko kabila ya Wanyarwanda na hamuko kabila ya Wanyamulenge. Hicho tunawaambia na tunawasisitiza viongozi wote wa nchi, viongozi wote wa Simbamoto, hilo tunaomba hata makanisa liwe linatangazwa, hata mashuleni watu wafundishwe, hata mvitabo litakuwemo, watu watafundishwa kwa masomo, kwa sababu tuko mkipindi cha ukombozi. Kipindi cha ukombozi ni kipindi cha kuonesha watu ukweli kinagaubaga, kuonesha wakongomani ya kwamba hawa watu tuko nao ni wageni, ni Wanyarwanda, walikimbia vita ya Kayibanda wakaingia mwazi ya mababu na wanatakiwa warudi kwao. Opinion internationale inajua, wao wa Marekani, wao wa Faransa, wao wa Belgi wanajua historia ya Kongo vizuri. Na ukiangalia vizuri, Rwanda na Uganda zilikuwa province za Kongo. Wazungu walifanya uzembe kupoteza hizo province ovyo ovyo, na hivi inakuwa kipindi cha kurudisha kile chochote ambacho tulinyang'anywa. Uganda na Kongo zitakuwa province, zitakuwa annexe ku ardhi ya Kongo. Muda sio mrefu vita vikimalizika mwa ardhi ya Kongo, tuko navuka mipaka, kwa sababu vita vitaishia kule kwenye vilianzia, kwenye vita vilitoka na njo kwenye vitaishia. Tuko naambia watu wajue ya kwamba nchi iko na wenye nayo. Wazungu hawana uwezo wa kukata nchi. Wazungu wana uwezo wa kushauria watu, hawana uwezo wa kukata, hawana uwezo wa kugawa. Mwenye aligawa nchi ni Mungu. Nationalite ya nchi ya mtu ilitoka mbinguni. Wakati Mungu aliumba dunia, aligawia kila watu nchi yao na akawapa nationalite. Nationalite haikuwake hapa duniani, nationalite ya mtu inatoka mbinguni. Wakongomani ni 450 tribus. Hiyo tumesoma kuanza primary school, secondary school mpaka university. Tuko nasoma hivyo kuanza chekechea, kuanza sekondari mpaka universite tulisoma Kongo kuko 450 tribu, na mwizo 450 tribu hamuko tribu ya Wanyarwanda, hamuko tribu ya Wanyamulenge, haikuwagi. Les Banyamulenge n'existent pas au Congo. Les Rwandais n'existent pas au Congo. Hiyo tunasema na tunaomba watu warekebishi, wanaowaita ni wandugu zetu, warekebishe mdomo kabisa. Tuko mkipindi cha ukombozi. Ukifanya communication na adui kwa adui, ukicollaborer na adui kwa adui, na tuko na wapa pole wakongomani ambao walijiunga na wageni, tunawapa pole kwa sababu muda sio mrefu wageni watawaua. Jinsi waliua Paluku muliona, na hivi Nanga iko mu résidence surveillée, muda wote Nanga wanaweza kumuua. Wakina Asambwe Huseni wako mu résidence surveillée, muda wote watawaua. Biblia inatufundisha ya kwamba kile ambacho unapanda ndio kenye utavuna. Kwa sababu walipanda usaliti, watavuna usaliti. Na sisi ambao tulipanda uzalendo, tutavuna uzalendo, tutakula matunda ya nchi yetu. Nchi ya Kongo ni paradiso. Ile paradiso mnasomaka mu Biblia ni Kongo, sababu Kongo hakuna kitu inakosa ardhi ya Kongo. Kila kitu kiko mu Kongo. Hizo zote nchi mnasikia zinaitwa puissance mondiale, wanakuja kutafuta ile puissance mondiale minerai mu ardhi ya Kongo. Ile puissance mondiale itakuwa mu Kongo. Kongo ndio itakuwa puissance mondiale ya kuongoza zile zingine nchi zote. Hii nawaambia ni habari ya unabii, kwa sababu mtu ambaye anashota maji anaenda kukunywa kule kwenye unakunywa maji inaishaga, lakini huku kubahari huku kwenye unashota maji yaishagi, maji yanateremka tu, na bahari ya mali ya watu kuitwa mapuissance iko muardhi ya Kongo. Kongo ni dola na Kongo ni puissance mondiale. Nawaambia ujumbe huo mzito, musikilize kwa makini na muwe munafundisha watu. Hii mafundisho tuko na wafundisha, mufundishe watu. Fundisheni kumasomo, fundisheni kumakanisa, kumasoko, sehemu zozote mufundishe watu wao wanajua historia ya nchi. Vitabu bado vinatengenezwa, vitatembezwa sehemu zote. Msifurahie kusema wametoka Goma, wametoka Bukavu, wametoka Walikale, wametoka fasi fulani, hawajaenda fasi. Wanaenda kurenforcer Minembwe. Minembwe ndio walikuwa wameisha nunua, ni udongo wa mababu zao. Minembwe leo iko récupérée na waza waza, iko récupérée na jeshi takatifu la Mungu. Kuwa récupérée ya Minembwe, wengine wameisha kufa na pressure, wengine wamelazwa na wengine hawatasikilika tena, lakini sisi tutaenda kusikilika tu, kwa sababu nguvu tunayo sisi ni nguvu ya mbinguni, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inatuongoza. Hatuna woga na mtu, hatuogopi mtu, tunaogopa Mungu wa mbinguni, tunaogopa Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na ardhi. Hiyo ni message ya lede ya Mopepe ya Mboka. Atakayesikia ujumbe huo, partagez massivement dans les différents groupes. Ujumbe wa pili wa Mopepe ya Mboka wa hizi tarehe 2 za mwezi wa pili za mwaka wa 2026, ninaambia wakongomani wote en général, wazaliwa wa province ya Sud Kivu, province ya Nord Kivu, bana Equateur Mwambenga, bana ya Kini Malebo, bana ya Kananga, bana ya Lubumbashi, watoto wa Kongomani sehemu yote mnaopatikana, tunaomba Wakongomani wote en général ambao wako kumakambi tofauti tofauti, wengine wako mamigini, wengine wako mavilaje, wengine wako makapitale, wengine wako makambi, kambi za wakimbizi za Burundi, kambi za wakimbizi za Tanzania, kambi za wakimbizi za Kenya, Afrika Kusini, wenye wako Marekani, Uingereza, Australia, ulimwenguni pote, tunawaambia kwamba tuko na recrutement yenye inafanyika Ubembe. Mungu aliangusha riski. Wabembe wanatakiwa wanolewe vizuri. Ni jeshi takatifu ambalo lilipata formation ya mbinguni, formation kutoka kwa Baba. Formation zilitoka mutumbo ya mama yetu, lakini serikali iliona wapate na formation ya dunia, wawe na formation ya mbinguni na ingine ya dunia. Kwa hiyo wamefungua formation, wanaomba vijana shupavu mje mjiunge na hiyo formation. Sehemu yote mtayopatikana, ujumbe wangu uwafikie na musiwe na woga. Shukeni Ubembe. Mheshimiwa Mbeba Maono numero 1, Amuri William Yakutumba, Bic Rouge, Bic de Correction, Yoshua yuko pale, awapokee na waelekeze mambo ya kufanya. Hiki ni kipindi cha ukombozi, ni kipindi cha watu wapate mafunzo. Mafunzo nayo ni ya lazima sana, elimu nayo ni ya lazima sana, kwa sababu kule Tanzania walikuwa wanatuambia jeshi la ukakamavu FFU, fanya fujo jone, na ndio jeshi ambalo linataka kufunzwa pale Ubembe. Nafikiri tukirudia huko nyuma, kulikuwa jeshi la Mobutu lilikuwa inaitwa DSP, Division Presidentielle, lilikuwa jeshi kabisa la ukakamavu, na hivi lile jeshi la ukakamavu ndio ambalo linataka kunolewa Ubembe. Kwa hiyo tunaomba sehemu yote unaopatikana ambaye anajijua ni mkongomani halisi, sio wale wasaliti, sio uje umetumwa na wasaliti kuja kupiga mapicha, kuja kubeba mahabari, kubeba kule kuwasaliti, hautarudi. Hautarudi ndugu yangu, kwa sababu watu wamejipanga vizuri munjia zote, kama ni njia ya maombi, kama ni njia ya vita ya anga, kama ni njia ya uchawi, kama ni njia gani, njia zote zenye utakuja ujue kama Ubembe wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tunaomba atakayesikia ujumbe huu, ujumbe wa Mopepe ya Mboka, ujumbe wa sateliti ya Wazalendo, unatembea haraka haraka kama risasi. Kamata message hii, peperusha vikundi vingine, ambia watu wa kwamba saa za Bwana zinafika, muda wa ukombozi unafika, muda wa kukomboa nchi unafika, na kugomboa Wanyarwanda wako mateso sana, wako na president dictature mwenye kuzidi hata Mobutu. Hawamtaki, lakini wanalazimishwa kumtaka kwa nguvu. Waganda wako na shida, wako na rais indiktata, anawabeba gisi wanavyotaka. Sauti ya population isikilike. Watu wanauawa muda wote, saa yote, na wanalazimishwa kupenda rais na kuchagua rais kwa nguvu. Huu ni muda wa ukombozi, sio ukombozi wa Kongo tu. Tunataka tukomboe na Rwanda, tukomboe na Uganda. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea, ni hayo machache tu. Tuna furaha ya ukombozi wa Point Zero na Minembwe, lakini bado hatujakuwa na furaha kwa sababu maadui wangali mu ardhi ya mababu. Sherehe zetu tutazisherehekea kipindi mipaka yote inakuwa wazi, maadui wamesharudi. Lakini kipindi tungali na wale wauaji, tungali na wale wageni, ule mwiba, zile funza zingali kumiguu yetu, hatuwezi kufurahi. Sina mengi ya kuongea, ni hayo machache. Natakaye kuyasikia na kuyafanyia kazi, kuyapartager massivement magrupe zingine, Mungu atambariki sana.